Creator.
Wewe ndiye muumba wetu, uliumba mbingu na ardhi
You created the heavens and the earth, and everything that is seen with the naked eye or with a naked eye.
na chochote kile ambacho kimeweza kukua katika kinaonekana na macho ambayo yanaweza kuona na yale ambayo yasiyoona.
You are the ones who made them to be there.
Wewe ndiye uliyezifanya na zikawe.
That's why we worship you and we want to praise you.
Ndiposa sasa tunakuinua na kukuabudu.
We just want to thank you for giving us another wonderful opportunity
Tunatamani tu kukushukuru kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine,
that we can be able to share with your people
na ili tuweze kushiriki na watu wako Injili ya Yesu Kristo.
the gospel of our Lord Jesus Christ. We give you praise, we give you honor
Tunakuabudu na kukuheshimu
because of all the people who are listening to us this wonderful morning,
kwa sababu ya wale wote ambao wanaosikiliza asubuhi ya leo, mahali popote walipo, katika jina la Yesu.
wherever they are, oh, ever living Jehovah King. Receive all the honor, receive all the glory once again,
Pokea utukufu wote, pokea heshima zote tena,
even for what you are doing in our nation.
kwa sababu ya vile ambavyo unafanya katika nchi yetu.
We have seen your able hands upon our lives and upon the people of this nation.
Tumeona mkono wako wa rehema ukiwa juu ya watu wako na hata watu katika nchi hii,
This is why we want to praise you and magnify your holy name.
na ndiposa tunataka kukushukuru na kukuinua.
Once again, we are releasing ourselves unto thee, O ever-living Jehovah God,
Wakati mwingine tunataka kujiachilia mikononi mwako tena, na ili ukaweze kututumia tunaponena na watu wako asubuhi ya leo.
that you're going to make use of us as we speak to your people this morning. Encourage them, my Lord, my Master,
Ukawatie nguvu asubuhi ya leo, Mungu wetu,
so that they shall praise you and shall magnify your holy name.
na ili wakaweze kukusifu na kuliabudu jina lako, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe.
Because you are the Lord and there is none like you. Thank you for the great things that you're going to do and do upon this nation.
Ni asante kwa sababu ya mambo makubwa ambayo utakayoyafanya katika nchi yetu.
We are glorifying you, King.
Tunaliabudu jina lako.
Thank you, Lord, because we are praying all this trusting in you and in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Asante kwa sababu tumeomba haya yote na kuamini katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Friends, we want to start our main service this morning once again.
Ati wapendwa, tunataka kuwakaribisha katika ibada yetu kuu katika asubuhi ya leo.
And quickly we are going to the book of Isaiah chapter number 59,
Na kwa haraka tunaingia katika kitabu chake Isaia sura ya 59
verses number 1 and number 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
I'm reading from the New Living Translation.
Ninasoma katika toleo la NLT, New Living Translation.
I hope you are already there with me.
Ninatamani uwe sasa umefika pale pamoja nami.
In the book of Isaiah,
Ni katika kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza na wa pili.
chapter number 59, verses 1 and 2. I hope you are together with me there.
Na sasa natamani uwe pamoja nami pale.
And the message that I want to draw and to bring to your attention this wonderful morning
Na ule ujumbe ambao ninatamani nikakuletea asubuhi ya leo
is take on your responsibility.
ni ya kwamba ukachukue majukumu yako.
Take on your responsibility.
Chukua majukumu yako.
So back to Isaiah 59,
Na sasa tukirudi katika kitabu cha Isaya 59
verses number 1 and number 2.
mstari wa kwanza na wa pili,
I'm reading from the New Living Translation.
na ninasoma nikipitia toleo la NLT.
Listen, the Lord's arm is not too weak to save you, nor is the ear too deaf to hear your call.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
It is your sin that have cut you off from God because of your sin. He has turned away and you will not listen anymore.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia.
I also want to read from the Message Bible.
Ningetaka nikasome na toleo la Message Bible, na linasema,
And it says, look, listen.
tazama na usikilize,
God's arm is not amputated.
mkono wa Bwana haujakatwa, anaweza kuokoa.
He can still save. God's ears are not stopped up.
Ati masikio ya Bwana hayajafungwa, anaweza kukusikiliza.
He can still hear. There is nothing wrong with God.
Hakuna chochote kibaya na Mungu,
The wrong is in you.
mabaya yako nanyi.
Father, once again we worship you and we praise you.
Baba, tena tunakuabudu na kukuinua.
As we draw nigh unto thy seat of throne,
Tunaposongea kwenye kiti chako cha enzi,
how we invite the presence of the Holy Spirit,
tunaualika uwepo wa Roho Mtakatifu aliye mwandishi wa neno,
who is the author of the word, so that he may give us words and wording
na aweze Maneno na maelezo,
so that we can be able to speak what is right unto your people.
tukaweze kulinena lile lililo haki kwa watu wako.
Where we may stammer, he may give us word,
Mahali ambapo tunaweza ya kwamba kukosa maneno mazuri, tunaomba ya kwamba akatupatie,
and so that we may be fluent in what we want to say.
na ili tukaweze kuwa na mfululizo wa yale ambayo tunaweza kuyasema, nao watu wako watabarikiwa na wewe.
And your people will be blessed of you. And it is in the mighty name of the Lord Jesus Christ we do pray and we do believe.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen, amen.
Amen.
Church, once again, I want you to listen to this.
Ati kanisa, nafasi nyingine naomba msikilize haya
From the Message Bible, it says,
kutoka katika andiko la Message
look, listen.
linasema, tazama na usikilize,
God's arm is not amputated.
mkono wa Bwana haujakatwa, anaweza okoa.
He can still save. He goes ahead and says, God's ears are not stopped up.
Anaendelea mbele na kusema ya kwamba nayo masikio ya Bwana hayajazibwa ama hayajasimamishwa, anaweza kusikia.
He can still hear. There is nothing wrong with God.
Hakuna chochote kibaya kiko na Mungu.
The wrong is in you.
Ubaya uko nasi.
Church, I know much has been spoken about this coronavirus, COVID-19.
Kanisa, ninaelewa ya kwamba wengi wameongea sana kuhusu hiki kirusi cha COVID-19 ama corona.
You can call it the way you want to call it.
Unaweza kuiita na ulibatize jina lolote lile ambalo unaweza kulibatiza.
It has been spoken.
Imeongewa.
People have prophesied about it.
Wengi wamenena kulihusu.
Others have said they were in the spirit, they have seen it, this and the other.
Wengi wamesema walikuwa katika roho na wakaona na wakasema.
I am not against any of those.
Mimi siko kinyume cha yoyote yale.
But the word of the Bible says,
Lakini neno la Biblia linasema
the arm of the Lord is not amputated,
mkono wa Bwana haujakatwa
that he cannot be able to save,
kiasi ya kwamba hawezi akaokoa.
that the ears of the Lord have not been stopped up,
Ya kwamba mkono wa Bwana haujaweza, masikio ya Bwana hayajaweza kusimamishwa kiasi ya kwamba akose kusikia.
that he cannot be able to hear. There is nothing wrong with our God.
Hakuna chochote kilicho na ubaya kutoka kwa Mungu wetu.
If there is anything wrong,
Kama kuna kitu ambacho ni kibaya, ubaya uko nasi wapendwa.
it is with us, brethren. Church, I'm saying yes, much has been spoken.
Ni kweli kanisa nasema kwamba mengi yamenenwa na hata sielewi wewe uko wapi, kwa sababu wengine wametuambia
I do not even know where you are. Because others have also told us the reason why all these are happening
ya kwamba kwa sababu kusudi kubwa haya yote yanafanyika ni kwa sababu wale ambao ni wanaitwa wenye nguvu kuu
is because the superpowers that they want to introduce 5G,
wanataka kuweka ile internet ya 5G ambayo iliyo na uwezo wa kufanya kazi kwa haraka kuliko ile tulio nayo ya 4G, na ili waweze kuweza kutamalaki katika ulimwengu.
which is more faster than 4G, so that they may be able to control the world. Those others who are billionaires,
Wale ambao ni wabilionaires tunasikia
we also hear that they also want to introduce the microchip so that they may be able to control the system of the world.
wanatamani waweze kuweka kile kidude kinaitwa microchip waweze kutamalaki katika ulimwengu.
It may be all that.
Yawezekana ni hayo yote, yawezekana kwamba yamenenwa hivyo, lakini kanisa, nataka nirejelee nikueleze ya kwamba kwa kweli ya kwamba mkono wa Bwana haujakatwa
It may have been spoken that way. But church, I want to repeat. I tell you for sure that the hand of the Lord has not been amputated so that he cannot be able to save
ati akose kuelewa vile ambavyo anaweza kuokoa na yale yote ambayo yamesemwa.
with all that which is being said. His ears are not once again stopped up
Masikio yake kweli hata hayajazimbwa
so that he cannot hear our cry.
kiasi ya kwamba atakosa kusikia kilio chetu.
The problem is not with our God.
Ati makosa ama ugumu hauko na Mungu wetu.
The problem is with us, church.
Shida iko nasi kanisa.
The problem is with us, church.
Kanisa jinsi ndio tuko na shida.
That's the reason why I'm saying,
Na ndiposa mimi ninasema ati ya kwamba chukulia mahali ambako majukumu ni yako.
take on your responsibility. Take on your responsibility.
Chukulia majukumu yako.
Take on your responsibility.
Chukulia majukumu yako.
Take on your responsibility.
Chukulia majukumu yako.
Because when we take our responsibility,
Manake wakati tumechukulia majukumu yetu, naye Mungu wetu ataweza kutusikia na ataweza kutuokoa.
then the Lord will be able to listen, and He is able to Save. Remember what the verses number 2 said.
Kumbuka vile ambavyo Biblia imesema katika mstari wa pili.
It said it is just because of your sin that God has turned away from hearing us.
Biblia imesema kwamba ni kwa sababu ya dhambi zenu kiasi hiki Mungu amekosa kuyasikia maombi yenu.
The Bible tells me, just as God was closing the Old Testament,
Biblia inasema kama tu vile Mungu alikuwa akifunga agano lile la kale,
as he was closing the Old Testament,
wakati alikuwa anafunga lile agano la kale,
in the book of Malachi chapter number 4,
katika kitabu cha Malaki mlango sura ya 4,
and verses number 5 and number 6,
tuende mstari wa 5 na wa 6,
he said that in the end, on the later days,
akasema katika zile siku za mwisho atamtuma nabii yake Elisha.
he shall send his prophet Elisha. And when he shall send him,
Na wakati atakuwa amemtuma Elisha,
who will be coming for that dreadful day,
ati yule atakayekuja kabla ile siku ambayo ni ya ubaya,
he shall turn the hearts of fathers to their sons,
ataweza kugeuza mioyo ya watu, ya mababa kwa watoto wao, na mioyo ya watoto kwa wababa zao.
and the children's hearts to their fathers. And if they will not be there to obey,
Na kama hawatakuwa pale ili waweze kutii kile ambacho Mungu atafanya,
what will the Lord do? He shall come and strike the earth with a curse.
atakuja na akaweze kukemea dunia na laana.
If they refuse to hear, he shall come, and he shall come the earth.
Wakikosa kusikiliza, atakuja na atalaani dunia.
Friends, as he is closing that book, he said,
Wapendwa, wakati anapomaliza lile andiko anasema
by testing them, or he is telling them,
ati kwa kuwajaribu ama anawaambia ni vyema nyinyi mkatubu, na ikiwa sivyo,
it is good for you to repent. If it is not, if you are disobedient,
ati vile ambavyo mmekuwa watu wa kuasi,
then he shall be releasing a curse upon the earth.
ataweza kuweka laana juu ya nchi.
It is clear, friends.
Ni jambo liko kinaga ubaga.
And that as he was closing,
Ati wakati alikuwa akimalizia akasema ati kutotii itaweza kumfanya yeye aweze kulaani dunia.
he said, disobedient, then it will make him so that he may curse the earth. I don't know what is your position.
Mimi sijui msimamo wako ni gani, na hata sielewi wewe uko wapi, lakini mimi niko na furaha kwa sababu wakati alikuwa akimalizia hivyo ndivyo anatuambia.
I do not even know where you are. But I'm just happy because as he was closing it, that's what he is telling us. He is telling them, repent
Anatuambia kwamba tubuni kwa vile ambavyo mmekuwa waasi,
of your disobedience, otherwise I will curse your earth.
na ikiwa sivyo nitalaani dunia.
Yes, as he was closing it,
Wakati alikuwa anamalizia, ndio
then he is telling me, wapendwa, we should take our responsibility.
hapa anatuambia kwamba wapendwa, ni lazima tuchukulie majukumu yetu.
It is good for us to hear.
Ni vyema sisi tukaweze kusikia
Our responsibility is for us to repent
ati jukumu letu ni sisi kutubu, na ili
so that he may not release the curse,
asije akaweza kuachilia laana,
and so that he may stop it and he may bring it to an end.
na ili yeye aweze kuisimamisha na aweze kufanya isifanye kazi.
I am also grateful and happy
Niko na furaha na niko na furaha kubwa
because as he is opening the New Testament,
kwa sababu wakati anakuja kufungua agano lile jipya,
he has just closed the Old Testament.
ameweza tu kufunga agano lile ambalo ni kuu, na amesema
And he has told us, if you are not going to repent,
ikiwa ya kwamba hamtatubu, kile ambacho yeye atafanya ataachilia laana.
then what he's going to do, he shall release a curse. Then as he is opening the New Testament,
Na wakati amekuja sasa kufungua agano lile ambalo ni jipya,
then he opens in a new chapter,
anafungua na sura mpya,
because in Matthew chapter number 1
kwa sababu katika Mathayo mlango wa kwanza na mstari wa 21
and in verses 21, he talks about giving us
ameongea kuhusu kupeana kwetu,
that he said God will give us a son,
na ya kwamba Mungu atatupatia mwana naye ataitwa Yesu, na hilo jina atakuja ili aweze kukomboa ulimwengu.
and his name will be Jesus, and that name, and that he shall come and save the world. He shall come to save his people from sins.
Atakuja kuwaondoa watu wake ama kuokoa watu wake kutoka dhambi.
Listen to this, brethren.
Hebu nisikilize hapa mpendwa.
He said as he was closing, he said
Alipokuwa akitamatisha alisema ya kwamba atamtuma, na kwa hivyo ni vyema watu ama wanadamu waweze kutubu, ikiwa sivyo ataweza kuachilia laana.
that he is going to send, and therefore men should repent. If not so, he shall be releasing a curse.
Yes, he is opening the New Testament.
Na wakati amekuja kufungua katika agano lile lipya,
He starts by giving us a son.
anaanzia na kutupatia mwana,
And the name of the son is Jesus, who is going to save
na huyu mwana ni Yesu, na ni yule ambaye atakayeokoa watu kutoka dhambi zao.
people from their sin. Hello?
Halo wapendwa, hebu kamuone vile huyu Mungu wetu alivyo mwaminifu,
Wapendwa, see how faithful this is God. Just like how the Message Bible said,
kama tu vile ambavyo agano lile ikiwa kama vile Message Bible ilivyosema ati ya kwamba hakuna chochote ambacho ni kibaya na Mungu, kile ambacho kiko na ubaya ni sisi.
just like the Message Bible said, there is nothing wrong with God. What is only wrong is with us. He said what he will do if you don't repent.
Alisema ni nini ambacho atakachokifanya ikiwa ya kwamba wewe hautatubu.
And then he comes forward and gives us a son,
Na yeye pia anaja anatupatia mwana na watu waweze kuokolewa,
so that he may come and save the sins of the people. So that all these things will be put aside.
na ili haya mambo yote yakaweze kuwekwa kando.
It is our sins that have separated us with this God.
Ni dhambi zetu ambazo zimetuweka mbali na Mungu wetu.
In the book of John chapter number 3,
Katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 17, Biblia inasema
now verses number 17, the Bible says that God did not send his son
ati Mungu hakumtuma mwanawe
so that he may come and condemn the world,
aje aweze kuhukumu ulimwengu,
but so that these people may receive life through him.
lakini ni ili hawa watu waweze kupokea uzima kupitia yeye.
Brethren, the problem is not with God.
Wapendwa, ubaya hauko na Mungu, ya kwamba ubaya uko na sisi.
The problem is with us. And I'm calling on the church.
Na ninaita sasa kanisa, na ni lazima kanisa tuinuke, na ili tukaweze kuchukulia majukumu yetu, na ili tukaweze kuchukua majukumu yetu.
Church, you must raise up so that we may take on our responsibility. So that we may take on our responsibility. In the same book, John chapter number 3,
Na katika hicho kitabu cha Yohana mlango wa 3,
when you come to verses number 36,
unapoingia katika mstari wa 36, Biblia inasema yeyote yule atakayemkana Bwana,
then the Bible says, whoever shall reject the Son, then the wrath of God shall remain upon him.
nayo laana ya Bwana itakuwa juu yake.
It is good, brethren, once again.
Ni vyema wapendwa, tena hakuna chochote kina ubaya na Mungu wetu.
There is nothing wrong with God. All what is wrong is wrong is with you.
Kile ambacho kiko na ubaya kiko na sisi.
He said, whoever shall reject him, then the wrath of God will remain upon him.
Anasema yule atakayekataa mwana, nayo laana ya Bwana itakuwa juu yake.
Just like he had said when he was closing the Bible, the Old Testament.
Kama vile ambavyo alivyosema katika kitabu cha Malaki ya kifunga, kama vile alivyosema,
As he was saying. And therefore he goes ahead and tells us there's nothing wrong with God.
anaenda mbele anatuambia kwamba hakuna chochote kilicho na uovu na Mungu, ni ya kwamba sisi ndio tuko na ubaya.
It is only that it is wrong with us. Church, raise up and take on your responsibility
Ati kanisa na waita mchukue jukumu lenu
before the wrath comes upon and consumes us.
kabla ya wakati wa ubaya unapofika, ili ukaweze kutuchukua sisi.
Church, this excites me, and I hope it will.
Hili jambo linanitia na furaha, na ninatamani ya kwamba likaweze kukutia katika furaha, na litakuweka na furaha katika maisha yako yote.
And I hope it will also excite you. And it will keep you excited the rest of your life, that you should take on your responsibility.
Ati ya kwamba ni vyema ukachukue majukumu yako,
Because the only way to begin your journey
kwa sababu njia tu ile ambayo unaweza kuanzia safari yako
is by making you whole, to making you well, is making you whole is to begin again in the spirit.
ya kwamba ili ukaweze kukua mtu ambaye amekamilika, ni vyema ukaanzie tena katika roho.
It is good for you to start from the spirit.
Ni vyema kuanzia tena katika roho, sio hayo mambo mengine ambayo yanayofanyika, lakini ni vyema wewe ukaanzia katika roho,
Not those things that are happening. But it is good for you to start from the spirit. Which spirit, the spirit which God created
na ile roho ambayo Bwana aliumba
in his spiritual and in his moral likeness.
na ni katika uungu wake na katika tabia zake.
I want to repeat this.
Na ninataka nikarejelee hivi, ninataka nikarejelee hivi wapendwa, ninataka nikasema hivi kanisa,
I want to repeat the church. I want to repeat the church. The only way to begin your journey
njia ile ambayo ndio tu ya kuanzia safari yako tena
is by making you whole, is to begin in your spirit,
na ili ikaweze kukufanya mkamilifu ni kuanzia katika njia ya kiroho,
which God created you
na ni ile Mungu aliyekuumba katika roho na katika njia zake ya mfano wake, na ili na mpaka turejelee tu pale,
in a spirit and his moral likeness. So unless we go back there, that is the only place
hapo tu ndipo, ama hiyo ndio tu ile mahali tutakuwa Aminika wapendwa,
we shall be whole, wapendwa. Time and times again, friends,
wakati na wakati mwingine wapendwa,
Jesus in his ministerial work here on earth,
Yesu Kristo katika njia zake za kufanya kazi ama huduma ulimwenguni huu,
whenever he spoke to the sick,
wakati alikuwa anaongea na wale ambao ni wagonjwa
or when he was speaking to the people who are being healed,
na wakati alikuwa anaongea na wale ambao wameponywa,
he always spoke once like this.
alikuwa ananena maneno kama haya.
He used to keep on telling people, go and never sin again.
Alikuwa anawaambia watu, enendeni na msitende dhambi tena.
He used to tell the people, go and never sin again.
Alikuwa anawaambia watu, enendeni na msitende dhambi tena.
Just better healing and better life.
Ati kanisa, kuponywa kwema na kukuwa na maisha mema
It is not only a possibility,
sio tu jambo ambalo linawezekana,
but it is a God-given right.
lakini ni maisha ambayo yamepeanwa na Mungu.
Friends, church, listen to me.
Wapendwa, hebu nisikilize, hebu sikiliza hili kanisa.
Listen to the church. Church, better health and better life
Ati kanisa, mambo mazuri na maisha mazuri sio tu jambo ambalo linawezekana,
is not only a possibility, but it is a God-given right.
lakini ni haki ambayo imepeanwa na Mungu.
But our sin has separated us from this God.
Lakini dhambi yetu imefanya tukawe mbali na Mungu huyu.
Just like Isaiah 59 verses 2 says.
Kama tu vile ambavyo Isaia mstari wa mlango wa, ama sura ya 59 mstari wa 2 ilisema.
Remember the Message Bible says,
Wacha ukumbuke kwamba kitabu ama toleo la Message lilisema
God's arm is not amputated.
ya kwamba mkono wa Bwana haujakatwa, anaweza enda mbele na aokoe.
He can still save. If man is going to go back to his position
Ikiwa mwanadamu ama mtu atarudi mahali ambako ni pake na ataweza kuchukua jukumu lake, hakuna chochote ambacho ni kibaya na Mungu wetu.
and he's going to take on his responsibility, there is nothing wrong with God. The wrong is in us.
Ati ubaya uko nasi.
Let us take our responsibility.
Hebu tuchukue mahali ambako ni petu.
It is man who has separated himself from God.
Ni mwanadamu ambaye amejiweka kando na Mungu,
It is man who has separated himself from God
na ni mwanadamu ambaye amejiweka mbali na Mungu, na ni kwa kuchagua kwake yeye mwenyewe akachagua kimakusudi.
by his deliberate choice. By his deliberate choice. Church, I am repeating.
Kanisa narejelea,
It's good for us to take on our responsibility.
ni vyema sisi tukachukulie majukumu yetu.
Church, the evils and the chaos there are and the fears
Ati kanisa, mambo ambayo unaona yakiwa ya shida na hata uoga mwingi ulioko na hata uchungu ulioko pale popote pale, ni kwa kuwa mwanadamu amekusudia iwe,
and the pain that is all over, it is by a man's choice. Because he is the person who has worked against God.
na ni kwa sababu huyu mwanadamu ndiye amefanya kinyume na Mungu,
And God has turned against him.
naye Mungu amesimama kinyume na yeye.
Church, take on your responsibility.
Ati kanisa, chukulia jukumu lako kuja tena kwa Mungu.
Come back to the Lord. Church, we must do no, church, we do not need to seek the help.
Ati kanisa, sisi hatufai kuchukulia tu,
No, we do not need to seek help.
ati hatufai kutafuta uzima.
What we should be looking for, we should not be seeking for help,
Kile ambacho tunahitaji, hatuhitaji kuchukulia ama kutafuta uzima,
because health is something that is, which, because health is something,
manake uzima ni jambo.
let us seek God, who is the source of all our health.
Wacha tumtafute Mungu aliye ambaye ndiye mwanzo wa kila chochote ambacho ni uzima.
Let us seek this God.
Wacha tumtafute huyu Mungu.
Friends, let me tell you, one of the greatest things about the gospel, one of the greatest things about the gospel,
Wapendwa, wacheni niwaambie, ati kitu kimoja ambacho ni kikuu sana ambacho kinahusiana na Injili
it is in its practical way.
ni ya kwamba Injili iko ya kwamba inaweza fanyika.
Yeah, it is its practical way.
Ni jambo ambalo linaweza kufanyika katika dunia.
In that, we have been given Jesus, where the Bible says
Tumepewa Yesu, na mahali ambako Biblia inasema yeye ndiye ukweli, yeye ndiye njia na yeye ndiye uzima.
he is the truth, he is the way, and he is the right. Friends, it is good for us to take on our responsibility.
Wapendwa, ni vyema tukachukulie majukumu yetu ikiwa tunampenda Mungu
If we love him, and if we make him our Lord,
na ikiwa tutamfanya yeye kuwa Mungu na tuweze kusikia yale ambayo anayoyasema.
and we hear what he is saying, friends, let me tell you, just let me tell you, we should not be afraid.
Wapendwa, wacheni niwaambie, kanisa, wacheni niwaambie, hatufai kuwa na uoga
We should not be, the evil should not strike us the way they have done.
ati ubaya Hautatugonga kama vile ambavyo umetugonga.
And I would like the church to realize this
Na ningetaka kanisa likaweze kusikia haya na ikaweze kuelewa hivi ya kwamba Mungu wetu sio wa kudanganya, na Mungu wetu sio wa kudanganya, ya kwamba atatuweza kutudanganya.
and to know this. God is not a liar. God is not a liar that he can lie. When he says it's our sin that has separated us from him,
Wakati amesema kwamba ni dhambi zetu ambazo zimetufanya tuwe tofauti ubali na yeye, hivyo ndivyo ilivyo wapendwa.
that's exactly how it is, wapendwa. Let me tell you, brethren, let me repeat it to you once again.
Wacheni niwaambie hivi wapendwa, wacheni nikarudie hili.
It is not God who is wrong.
Sio Mungu ati aliye na ubaya, ni sisi tuko na ubaya.
It is us who are wrong. This leads me to a story that I hear in the Bible.
Na hili linanielekeza katika hadithi ambayo unasikia katika Biblia, katika kitabu cha Yohana mlango wa 5,
In the book of John chapter number 5, verses number 1 to 6, and you can possibly continue reading.
au ukisoma kuanzia 1 hadi 6 ikiwa utaweza kusoma ukiendelea.
This man who has been bedridden, this man who has been paralyzed for that 8 years.
Ati hapa kuna mtu ambaye aliyekuwa na ukoma ama alikuwa na ugonjwa kwa miaka 38.
He has been paralyzed, he has been at the pool of Bethesda waiting for healing for that 8 years.
Ako pale akiwa kilema katika kisima ama katika mahali pa Bethsaida miaka 38.
And you know what, brothers?
Na mnaelewa hivi wapendwa, wakati Yesu Kristo alikuja
When Jesus came across and he found where this man was lying,
na akapata huyu mwanadamu alikuwa amelala, akaenda kwake na akamuuliza, unataka kuponywa?
he went straight to him and he asked him, do you want to be healed? And you know what, church?
Na unaelewa hivi wapendwa?
And you know what, church?
Unaelewa hivi wapendwa?
When Jesus asked him whether he wanted to be healed,
Wakati mwanadamu huyu ama wakati Yesu aliuliza huyu mtu kama anataka kuponywa,
instead of this man taking his responsibility of responding, yes, I need to be healed.
badala ya huyu mtu kuchukua jukumu lake na kusema kweli mimi nataka niponywe, unaelewa, alianza kuwashtaki wengine,
You know what? He started accusing others. He started criticizing others.
akaanza kuwapuuza wengine, akasema mimi sina mtu.
He started saying, I have no man. He's always pointing fingers.
Anaweka mikono kwa wengine, anawapuuza wengine.
He's criticizing others. Church, stop accusing others.
Kanisa, wacha kuwekelea mikono kwa wengine.
Church, refuse pointing your fingers at other people.
Usielekeze mikono yako kwa wengine.
Church, stop criticizing other people.
Wacha kupuuza wengine.
Take on your responsibility.
Wewe chukulia jukumu lako.
This man did not take his responsibility.
Huyu mwanadamu ama huyu mtu hakuweza kuchukulia jukumu lake.
There's nothing wrong with God.
Hapakuwa chochote kibaya na Mungu.
It is us who are wrong.
Ni sisi tuko na ubaya.
He's asking, do you want to be healed?
Anauliza, mnatamani msaada?
And he says, he starts accusing others.
Na yeye anasema, anaanza kuwekelea majukumu kwa wengine, anawapuuza wengine.
He is criticizing the friend. And you know what?
Na unaelewa wapendwa, kama tu vile Yesu alimwangalia huyu mwanaume
Just Jesus looked at this man and he realized this man does not know his responsibility.
akaona ya kwamba huyu mtu haelewi yale ambayo ni majukumu yake.
Church, take on your responsibility.
Kanisa, chukulia jukumu lako.
Take on your responsibility.
Chukulia jukumu lako.
Do you know, friends,
Unaelewa hivi wapendwa?
that Jesus did not even pray for this man?
Ati Yesu kwanza hakuombea hata huyu mtu.
He only showed him his responsibility.
Alimuonyesha jukumu lake.
He only showed him his responsibility.
Akamuonyesha jukumu lake tu peke yake.
And what did he do?
Na alimfanyia nini?
He told him, get up.
Alimwambia, inuka, chukulia ama chukua mkeka wako na uende.
Pick up on your mat and go. He did not lay his hands on him.
Hakumwekelea mikono, alimuonyesha majukumu yake.
He just showed him his responsibility. Just take on your responsibility, I'm saying.
Kanisa, chukua jukumu lako. Hivyo ndivyo ninasema.
This man took his responsibility.
Huyu mwanamume akachukulia jukumu lake, akachukua mkeka wake na akaanza kuelekea akienda, na akachukua ama akapokea uponyaji wake kwa njia haraka.
He took on his mat and he started moving and going. And he received his healing immediately. There is nothing wrong with God.
Hakuna chochote kilicho na ubaya na Mungu.
Whatever is wrong is wrong with you, brethren.
Kile ambacho kiko na ubaya kiko na sisi wapendwa.
Just take on your responsibility.
Chukua majukumu yako kanisa.
Stop accusing others.
Wacha kuwekelea mikono kwa wengine.
Take on your responsibility.
Chukulia majukumu yako.
It is our sin that has separated with us with God.
Ni sisi tumekuwa wakosaji.
Yes, let us take on our responsibility.
Wacheni tukachukue majukumu yetu.
In the book of Luke, chapter number 18,
Katika kitabu cha Luka 18
Starting from verses number 9
Ukisoma mstari wa 9 kuelekea pale, ukifika mstari wa 14,
up to 14 there, there Jesus gives a good story.
Yesu Kristo pale anapeana hadithi njema na anaongea kuhusu watu wawili wale walienda katika maombi.
And he spoke about two people who went up for prayer. One of them was self-righteous.
Mmoja alikuwa na utakatifu wake wa kimwenyewe,
He testified of how good he was.
akaanza kusema vile yeye alivyo mzuri,
And there is nothing in his life that needed changing.
na wakati
And there was nothing that in his life that needed changing.
ule ati akaona kwamba hakuna kitu chochote katika maisha yake kinahitaji kubadilishwa.
He did not see anything that needed to be changed in his life.
Hakuna chochote aliona ya kwamba kinahitaji kubadilishwa.
He found nothing in him that needed changing.
Aliona ya kwamba hakuna chochote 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 kinaweza badilishwa katika maisha yake.
The other one recognized his life was not good.
Ati yule mwingine akakuja kuelewa kwamba maisha si mazuri.
And this man who realized that his life was not good,
Na yule mwanadamu ama yule aliyeweza kuelewa kwamba maisha ya kwake si mazuri, alikuja akainamisha uso wake akamwambia Bwana, unihurumie, manake mimi ni mtenda wa dhambi.
he came and he bowed his head and simply saying to God, be merciful to me because I am a sinner. He just needed that.
Alikuwa anahitaji yale.
And this is exactly what we need the church.
Na hivyo ndivyo tunahitaji kanisa.
We need to take on our responsibilities
Tunahitaji tukaweze kuchukulia majukumu yetu na tuone ni wapi ambako tumekosa.
and we see where we have failed. In this story, the Lord says this,
Na katika hadithi hii Bwana Yesu anasema,
and especially verses number 13.
na katika mstari wa 13
Then Jesus looked at this man.
Yesu akamwangalia yule mtu na akasema katika hii hadithi
Jesus said in this story, this man receives God's approval and salvation.
ati huyu mwanadamu amepokea uokovu na hata kuthibitishwa,
This man receives God's approval
akaweza kuthibitishwa na Mungu na akapokea wokovu wake, lakini sio yule ambaye hakuwa anahitaji chochote.
and he received the salvation, but not the other man. Church, I'm saying you have to take on your responsibility.
Ninakwambia hivi kanisa, ni vyema ukachukue jukumu lako.
We must know what we where we went wrong.
Ni wapi, ni lazima tukafahamu ni wapi tulienda mlama.
This second man
Na huyu mwanadamu wa pili
who knew that he was separated with God by sin,
aliyefahamu ya kwamba ametenganishwa na Mungu na dhambi zake,
and he came forward and bowed before the Lord.
alikuja mbele za Bwana na akainama,
And with that, with a simple prayer,
na katika ombi lililokuwa si kubwa,
akamwambia, God, have mercy on me, I'm a sinner.
akamwambia Bwana, mimi ni mtenda dhambi, nihurumie.
This is where the church should be.
Hapo ndipo kanisa linahitaji kuwa.
Church, take on your responsibility.
Kanisa, chukua jukumu lako, manake hapo ndipo tunahitaji kuwa.
Because it's where we should be. If we need to receive God's approval and salvation,
Ikiwa tunahitaji kuchukulia ama tunaweza kupokea kuthibitishwa na Mungu na wokovu wetu,
then I'm saying this is the responsibility we should take.
hivi ndivyo nasema kwamba ni vyema tukachukue jukumu letu.
This really impresses me.
Ati hili jambo huwa linanitia moyo, hili linanitia moyo.
This impresses me, friends. Church, let us take on our responsibility.
Kanisa, wacheni tukachukue majukumu yetu.
Many times we have quoted from the book of Chronicles.
Mara nyingi huwa tunazungumzia kuhusu kitabu cha Chronicles, na tumesema na tumerudia kusema vile Mungu ambavyo amesema,
And we have said, and we have repeated it, what God has said, when my people were called by my name,
wakati watu wangu ambao wanaitanishwa na jina langu
when they shall turn away from their sins,
watakapoondoka kutoka dhambi zao na waliite jina langu, lile Mungu atafanya, ataponya nchi yao na atawaponya hata wao.
and they call on my name, then what will the Lord do? He shall heal their land, and he shall also heal them. But we have been saying this once and again.
Lakini tumekuwa tukisema ile na wakati mwingi.
But just take your responsibility.
Basi kanisa, chukulia jukumu lako.
If this is what the Bible says, that when we turn away from our wickedness,
Ikiwa hivi ndivyo Biblia inasema ya kwamba ikiwa tutaondoka katika ubaya wetu na ili tukaweze kumnenea Mungu wetu, hivyo ndivyo Bwana atakavyofanya.
and then we shall speak to the Lord, then he shall come and heal the Lord. Church, if we need the approval of God,
Ikiwa kanisa tunahitaji kuthibitishwa na Mungu,
we have to do like what this man did in Luke chapter number 18.
hivyo ndivyo tunahitaji kufanya kama vile ambavyo imeandikwa katika kitabu cha Luka 18.
We have to come and take our responsibility of telling the Lord, we are sinners. We are sinful people. We need repentance. We need your healing.
Ni sisi tukuje tumwambie Bwana kwamba tumekukosea, tumetenda dhambi, tunahitaji msamaha wako, tunahitaji uponyaji wako, tunahitaji huruma zako.
Because the sin that has separated you with God.
Maana ni dhambi ambazo zimetutoa katika uwepo wa Bwana.
Church, take on your responsibility.
Kanisa, chukua jukumu lako.
Church, take on your responsibility.
Chukua jukumu lako kanisa,
Church, there is nothing wrong with God.
manake hakuna kitu chochote kibaya kilicho na Mungu.
The thing is, whatever is wrong, it is in us.
Jambo ni kwamba kile ambacho kina ubaya ni ndani yetu, iko ndani ya kanisa.
It is in the church. Just stop complaining.
Na kwa hivyo kanisa, wacha kunung'unika,
Start accusing.
wacha kushtaki, wacha kupuuza, chukulia jukumu lako.
Stop criticizing. Take on your responsibility. Close your eyes so that we may pray together.
Mahali ulikofunga macho yako, tuombe pamoja.
God, be merciful to us
Baba, uwe wa huruma kwetu, manake tumekutenda dhambi,
because we have sinned, so that we may receive your approval,
tukaweze kuthibitishwa na wewe na tukapokea uokovu wetu, na ili Mungu wetu
and so that we may receive our salvation, and so that, Jehovah God, we may receive healing in this land,
tukaweze kupokea uponyaji katika ulimwengu huu,
and especially against this coronavirus that has really attacked our nation.
na hii coronavirus ambayo imesumbua nchi yetu.
Walk with us, most gracious King.
Tembea nasi ewe Mungu wetu, jidhihirishe
Manifest yourself in the lives of the church,
katika maisha ama katika maisha ya kanisa, na ili Mungu wetu na Baba wetu
so that, my King, my Master, we may resume back to our territory,
tukaweze kuweza kurejea katika mahali ambapo ni petu, na tutakupa sifa, maanake wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
and we shall give you praise, because you are the Lord and there's none like you. Na katika jina kuu
And it is in the name of Jesus tumeomba na kuamini.
that we do pray and we do believe. Amen.
Amen.